Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, leo tunaongelelea Tash. So leo niko team Tash. Mimi nasema what if Tash kuna ile agreement yenye alikuwa nayo akiwa na Betty. What if maybe to some extent kuna uwezekano maybe Tash alikuwa yani Betty Bayo alikuwa ameandika ka will. Alikuwa ameandika will maybe, na maybe Tash ndio ameficha hiyo will. What if hawa watoto maybe wakipeanwa, maybe inaweza cause some other things. Eh? Leo niko team Tash for once, natetea Tash, lakini msiseme ati nimelipwa, sijalipwa. And again guys, why is it that hawa watoto hawataki kwenda kukaa kwa Kanyari? Si tuliona hiyo Sunday yenye walikuwa wanasindikisha Joyce Msoo, watoto walienda wakapelekwa kwa Kanyari, alafu wakarudi. Alafu wakarudi. Why do you think walirudi hawakuambia Kanyari wanataka kukaa na Kanyari? Alafu tena nimeona Kanyari ameandika kwa page yake ya Facebook ati Betty Bayo, who killed you? Is it me? Is it children? Is it cancer? Please tell me who killed me. Eh? Kanyari is, by the way, ni kama anajaribu kucreate some drama pia. Eh? But guys, tufikirie mara mbili. Juu mimi sioni vile Tash anaweza kuwa amekatalia watoto, ati amekatalia tu watoto hivi hivi. Eh? Naogopi kitu. Na akiitishwa watoto anasema eti mpatane kotini. Does it make sense to you guys? Eh? Does it make sense to you? Mimi kuna vile, lakini acha tu ninyamaze. Lakini ai, yani hao watoto sio wa Tash. Na kama mamake amekuja kwa mitandao kusema Tash walikuwa wamedivorce, yani wameseparate, sorry, wameseparate na Betty Bayo 3 months ago. Eh? Na saa hii after Betty Bayo kukufa, yeye ndio tuliona alikuwa mtu wa karibu. Hata hakukuwa na hata family members mwenye alikuwa karibu. Ati asaidie Tash. Hai! Kwani hii kitu unajua nyinyi sijui vile mnaichukua by the way. Eh? Sijui vile mnaichukua hii kitu. Hii kitu ni serious bana. Hii kitu si kitu ya kuchezea. And again, why do you think hao watoto, the same person Joyce Msoo mwenye anakuwa abused na mama ya Betty Bayo, akisema alienda kulala kwa kitanda ya Betty Bayo akiwa na Tash, the same person ndio anapendwa na watoto, mpaka watoto wakimsindikisha kumpeleka airport wanasema we will be there soon, eh? US. Does it mean kuna possibility ya kwamba Tash anaweza peleka watoto USA wakakaange huko? Na juu kumbuka, for once Tash ako na documents za hawa watoto, see they have been traveling. Ako na documents, but swali ni, will he be able to pay the school fees, hizo matrips? Au watoto ataweza kuwakalisha huko US? Ai, hii kitu iko na kisungumukuti bana. Ai, hii kitu iko na kisungumukuti bana. We need to wake up. Juu mimi nashindwa. Tash atakatalia aje watoto? Na watoto ni wa Kanyari. Ai, manzijo. Hey, Kenya inakuanga na drama bana. Kenya, our country is full of dramas. Lakini hii kitu nyinyi mnaona ikiisha lini? Inaweza enda mpaka next year. Inaweza enda mpaka ai, leo mimi niko team Tash. Msikuja hapa mniambie nimelipwa. Eh? Kwa sababu kuna mambo kadhaa tunafaa kuangalia. Hao watoto imagine mpaka inabidi mpaka shosho akuje kwa mtandao. Eh? Akuje kwa mtandao kusema anataka haki itendeke.
Brother ya Betty Bayo akakuja kwa mitandao akisema anataka haki itendeke. You can't imagine family members wamekatazwa kuona watoto. Eh? Family members wamekatazwa kuona watoto. Eh? Hey. Kanyari pia alikuwa amekatazwa kuona watoto. Pia kuna huyu anaitwa aje? Kuna nani Sky alikuwa amenyang'anywa nini simu, ndio watu wakapiga makelele, wakapiga makelele. Eh? Saa hii housemaid ameambiwa hakuna kupeana siri yoyote ya hiyo nyumba kama anataka vizuri. Eh? Haya, driver na yeye pia he has been warned. Aish. Enyewe Kenya ni ngumu. Kenya ni ngumu, lakini kama ni mimi Tash, ningepeana hao watoto na nisare. Imagine napeana. Ningepeana hao watoto alafu ni nini? Mimi niachane na story mob. Niondokee hiyo story as long as niko na pesa. Si niko na pesa? Pesa za matanga alafu hiyo 10 million. Ai, mimi mtu kama ningekuwa Tash mtu haezi nitishia life. Ai, kama ningekuwa Tash napeana hao watoto. Napeana watoto wanaenda kukaa na Kanyari ama waende wakakae na mwenye mnasema wakakae na wao. Na mimi hizo pesa singewapea. Hey, si pia mimi hata kama mume, imagine mume tu si Tash, ho mnamwambia amekuwa deadbeat dad, ho mumemuita majina zote, imagine. Alafu mnataka na hatujui kwa nini Tash amenyamaza hivyo. Eh? Tash sio mjinga. Unyamaze hivyo, uko na watoto wa wenyewe, hata watoto huwezi waitikia waongee na shosho yao. Ai, tricky, hii ni tricky sana banze. Ni tricky sana. So we have to think about it and rethink, rethink, rethink. Eh? Eh. Tash kuna vitu zenye anajua hatujui. Eh? Mimi sitaki kuongea beyond, but we have to be very careful with those kids. Watoto siku hizi, watoto sasa huyu nani ananipigia haki? Watoto siku hizi wanakuwa manipulated. Imagine watoto siku hizi wanakuwa manipulated. Wanakuwa manipulated, mtoto anasahau na nini? Anasahau na nini? Anasahau ataanzia wapi? Anasahau na mamake, anasahau na wazazi wake. You can't imagine. So we have to be very careful as far as biological father is concerned and stepdad is concerned, and also the family member. So wacheni tumalizie hapa guys. Naona watu wananipigia, nipigie watu nione wanasema nini. Yeah, let me just call them. Nione wanasema nini. Ui, huko hakuna parking mtu wangu. Oh.
Nyumba ya kikokoti.